Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Mamlaka za Marekani zimeongeza jitihada kujua nani amekuwa akituma vifurushi vya mabomu kwa viongozi wa Democrats na watu maarufu. Raia wa Brazil wajiandaa kupiga kura katika duru ya pili ya uchaguzi wa urais Jumapili hii, huku Bolsonaro, mtu anayefananishwa na Donald Trump, akitarajiwa kushinda. Kampuni moja nchini Kenya yaanza majaribio ya kutumia huduma za teksi zinazotumia nishati ya umeme.
On a normal day nikitumia hizi normal apps kama $20 ama $15. Hizi $20 kwa muda huu nitakuwa natumia kusave.
Na michezoni, Mo Salah atajwa kuwa bingwa wa klabu bingwa katika ligi ya Ulaya hii leo baada ya kugonga bao lake la 50 akiwa Liverpool.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Polisi wa Marekani wamezidisha juhudi yao ya kuwasaka wale wanaohusika na kuwatumia watu vifurushi vya mabomu. Leo hii vifurushi viwili vimepelekwa kwa makamu rais wa zamani nchini humo Joe Biden na mwigizaji Robert De Niro ambaye ni mkosoaji mkubwa wa Rais Trump. Donald Trump anaelezea kwamba kitendo cha kuwapelekea mabomu wanademokrasia maarufu kama vile Barack Obama na Hillary Clinton, pia vyombo vya habari vinavyokosoa, ni shambulizi dhidi ya demokrasia. Lakini yeye pia amekuwa akiwakosoa waandishi wa habari. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Vifurushi hivi vyenye mabomu vimepelekwa kwa watu maarufu, tena vimepelekwa kwa anwani za nyumbani kwao. Miongoni mwao ni mgombea wa urais Hillary Clinton na rais wa zamani wa Marekani Barack Obama. Wote hawa wawili ni kutoka chama cha Democrat na wakosoaji wa rais aliye madarakani.
Donald J.
Donald Trump alikuwa Windsor kufanya kampeni. Katika mkusanyiko kama huu hupenda sana kuwashambulia wapinzani wake, tena kwa lugha ya ugomvi, lakini wakati huu ametumia lugha maridhawa kabisa.
Those engaged in the political arena must stop treating political opponents as being morally defective.
Wale walio katika ulingo wa kisiasa lazima waache kuwa na maadili mabaya dhidi ya wanasiasa wa upinzani.
Mwenyewe hajajihusisha kabisa na lugha ambayo amekuwa akitumia hapo zamani. Badala yake amekuwa akiwalaumu waandishi wa habari.
You see how nice the media also has a responsibility to set a civil tone and to stop the endless hostility and constant negative.
Vyombo vya habari vina wajibu wa kutumia lugha ya heshima na kuacha uhasama usiokwisha na mara nyingi shutuma za uongo.
Moja ya vifurushi hivyo vilipatikana katika ofisi za CNN. Bahasha iliyokuwa na kifaa cha kilipuzi amepelekewa mkurugenzi wa zamani wa shirika la ujasusi CIA na pia mtangazaji John Brennan. Yeye anaamini kwamba lolote litakalopatikana katika uchunguzi lazima Bwana Trump akubali baadhi ya lawama.
As far as a lot of this rhetoric really is counterproductive.
Lugha za kujigamba hazisaidii na sio za Kimarekani.
It is un-American.
Ni kitu ambacho rais hapaswi kukifanya.
It is what a president.
Saa kadhaa baada ya kupatikana vifurushi hivi mashariki ya mwambao wa Marekani, vifurushi zaidi vimepatikana katika kituo cha polisi Los Angeles. Na wakati Donald Trump akiwaonya wengine kuhusu kuchunga lugha wanayotumia katika nchi hii ambayo imegawanyika sana kisiasa, wengi watakuwa wakisikiliza kuona kama rais atafuata ushauri wake mwenyewe. Suluma Kasim, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi basi kuhusu taarifa hii na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mwendesha mashtaka wa Saudi Arabia amesema mauaji ya mwandishi wa habari Jamal Khashoggi yalipangwa. Mwendesha mashtaka huyo amesema washukiwa wanahojiwa kutokana na taarifa zilizopatikana kutoka kwa makachero wa Saudi na Uturuki. Saudia awali ilisema Bwana Khashoggi alitoka salama kwenye ubalozi wake mjini Istanbul. Hatimaye wamekiri kuwa amekufa ndani ya ubalozi huo, wakidai kutokana na kurushiana ngumi. Sasa nchi hiyo imekiri kuwa mauaji yake yalipangwa.
Meya wa mji mkuu wa Somalia Mogadishu ametoa amri kwa hoteli zilizopo kwenye mwambao kufungwa ifikapo saa 6 usiku. Hoteli zilizopo kwenye pwani ya Mogadishu hugeuka kuwa vilabu vya usiku na huwa wazi kwa saa 24. Abdurrahman Abdi Osman amesema hoteli hizo zinakuza tabia mbaya na kuvutia dawa za kulevya na ukahaba. Msuluhishi wa mazungumzo ya amani ya kumaliza mzozo wa kisiasa nchini Burundi ameishtumu vikali serikali ya Burundi kwa kutohudhuria mazungumzo. Rais wa zamani wa Tanzania Benjamin Mkapa amesema amefanya kila wezalo kuishawishi serikali ya Burundi kuhudhuria mazungumzo hayo yanayofanyika Arusha, Tanzania, yana lengo la kusuluhisha mgawanyiko mkubwa uliotokana na Rais Pierre Nkurunziza kuwania mhula wa tatu. Raia wa Brazil wanajiandaa kupiga kura katika duru ya pili kwenye uchaguzi wa urais Jumapili wiki hii. Nchi hiyo ilikuwa maarufu kwa siasa za mrengo wa kushoto chini ya rais wa zamani Lula da Silva. Lakini Lula kwa sasa yuko gerezani kwa rushwa na huko hafurahishwi na chama chake cha wafanyakazi kikishuhudia wapiga kura wengi wakihamia mrengo wa kulia. Jair Bolsonaro, mtu anayefananishwa na Donald Trump, anatarajiwa kushinda urais. Kuna mwitikio unaotofautiana katika eneo la maskini kaskazini mashariki mwa nchi. Zawadi Machibya anaarifu zaidi.
Inaonekana kama mkutano wa ushindi tayari katika moja ya maeneo tajiri ya Recife. Watu hawa hawajapiga kura bado, lakini utadhani mgombea wao Jair Bolsonaro tayari amekwisha kushinda uchaguzi. Hakuna cha kuzuia chuki yao dhidi ya chama cha wafanyakazi, wanasiasa wala rushwa ambao wameifikisha Brazil katika hali mbaya. Kwa Bolsonaro wanasema ndio wakati wao wa mabadiliko.
Young people, they are
Vijana wana mihemko, wanaamini siasa za kufikirika kuwa ni nzuri, lakini maisha yana uhalisia wake. Kusalia wajamaa wa komunisti hawajakuwa bado.
Socialism and communism, it's a kind of immaturity.
Lakini eneo maskini kabisa nchini Brazil, maisha pamoja na mitazamo iko umbali wa maili zaidi ya milioni tofauti na fuko hizi za Recife. Wakati Lula alipokuwa mkuu wa chama cha wafanyakazi, aliwaondoa mamilioni ya watu kutoka kwenye umaskini.
Agora que eu trabalho
Mkulima George anaishi chini kutokea alipokulia Lula. Anampigia kura mrithi wa Lula, Fernando Haddad.
Para mim foi o melhor presidente que já houve no Brasil, foi Lula.
Hatujawahi kuwa na rais mzuri kama Lula kwa kila mtu kaskazini mashariki, maskini wote wa Brazil. Matajiri wanawapenda matajiri wenzao hapa Brazil. Sioni Bolsonaro anatufanyia nini. Hata kama nitashikiwa kisu shingoni na bunduki kichwani, siwezi kumpigia kura.
Si mbali sana tukatembelea jamii ya uzao wa watumwa, kundi ambalo Bolsonaro amelitenga na kuliita wavivu na hawafai kuendelezwa. Wanaogopa, hawajui kitakachotokea.
Ele está chamando de animal.
Alitusema sisi kama wanyama. Ameonyesha kuwa serikali yake itakiuka haki za binadamu na hatutakuwa na mtu wa kumshtakia. Tunarudi karne ya 18.
Tukirejea Recife, wanaomuunga mkono hawajali, mabadiliko ndio wanayoyataka. Lakini hiyo ina maana gani kwa hatima ya Brazil? Bado hakuna uhakika kwa demokrasia ya nchi hii. Zawadi Machibya, BBC.
Na sasa tukirudi katika taarifa yetu ya Marekani, inaungana na Profesa Fulbert Namwamba ambaye yuko Maryland nchini Marekani. Karibu sana Profesa. Matukio haya ambayo tunasikia kutegwa mabomu, watu wanahisia kwamba yanalenga zaidi watu ambao wanampinga Rais Trump. Nini hisia zilizopo?
Hisia zilizopo ni kuwa hivi ni vitisho, na vitisho ni kuwa ukiangalia tarakimu wakati huu inaonekana kama Democrat wanaenda kulichukua bunge la House of Representative, watalinyakua kutoka kwa Republicans. Sasa inavyojulikana ni kuwa Democrats huwa hawapigi kura zaidi katika kura za nusu muhula. Basi wakiweza kuweka vitisho ambavyo vitawatisha kweli, hawa hawataonekana kwenye kura, pengine ndilo jaribio la yule aliyetuma hayo mabomu.
Kwa hiyo limeshawahi kutokea jambo kama hilo, wakatishana kwa mabomu?
Sio wakati wa kura, lakini vitisho kutumia mabomu vimetumiwa, lakini sio wakati wa kura. Na la ajabu kuwa ni wale ambao wametumiwa mabomu ni wale ambao Rais Trump amejaribu kuwakashifu katika hotuba zake kwenye mikutano ya wafuasi wake.
Na tukiangalia wafuasi wa pande zote, Democrats na Republicans, wamekuwa wakilaumiana usaliti, uhaini, rushwa na mengine. Nani mkweli?
Wakati huu lililofanyika ni kuwa Trump alishinda sababu Democrats hawakujitokezea kupiga kura. Basi inavyoonekana wakati huu inaonekana watajitokeza, na ingawa kuweka kura zenyewe kwa jumla Democrats waliopiga walikuwa wengi kuliko Republicans, lakini mfumo ule ulikuwa uliegemea upande wa Trump. Hizi ni kura za bunge na eneo bunge zinazoonekana ni kuwa Republicans wanaenda kupoteza eneo bunge karibu 17, jambo ambalo litafanya Democrats wawe wengi. Kwa hivyo upande huu Democrats ndio wanaaminiwa sana na wapiga kura.
Kwa hiyo kwa kifupi tu Profesa, unadhani kwa sababu zimesalia siku chache tu, unadhani chama gani kitapata kura zaidi?
Democrats watapata kura zaidi, lakini wacha nieleze, kuna mfumo. Wakati huu kuna upelelezi juu ya Urusi kuingilia kura ya Marekani, na watakapotoa matokeo hayo, hili suala litapelekwa kwenye jumba la Senate, kwenye bunge la Senate. Democrats watachukua bunge la House of Representatives, lakini watakaoamua kama Trump alikuwa na kashfa au la litakuwa ni bunge la Senate. Kwa hivyo ni lazima Democrats wachukue bunge la Senate, lakini ni gumu kuchukua sababu Senate ni viti tu theluji moja ambavyo vitawaniwa.
Shukran.
Na katika House of Representatives ni karibu nusu ama vyote vitawaniwa. Kwa hivyo hata Democrats wachukue bunge la House of Representatives bado haitawapa nguvu ya kutosha kumtoa Trump kama ni vile wanavyotaka.
Shukran sana. Ni Profesa Fulbert Namwamba akiwa Maryland, Marekani. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikia pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Polisi nchini Marekani wamesema bahasha zaidi zenye utata zimekamatwa kama ambazo zilitumwa kwa Barack Obama na Hillary Clinton jana. Rais Donald Trump amesema hasira nyingi katika jamii zinatokana na kile alichosema habari za kupotosha. Wananchi wa Brazil wanajiandaa kupiga kura katika duru ya pili ya uchaguzi wa urais siku ya Jumapili. Kuna mgawanyiko mkubwa wa kiitikadi hasa katika eneo la kaskazini mashariki mwa nchi hiyo. Kampuni moja mpya ya teksi nchini Kenya imezindua huduma za majaribio za teksi zinazotumia nishati ya umeme. Kampuni hiyo ya Ecorent yenye makao nchini Finland imeanzisha mpango huo wakati ambapo bei ya bidhaa za petroli imepanda juu na kuwaletea hasara wafanyabiashara wa uchukuzi. Magari hayo ya umeme hayatumii mafuta na hivyo hayasababishi uchafuzi wa mazingira. Serikali ya Kenya inakadiria kuwa takriban watu 14,000 hufa kila mwaka kutokana na madhara ya hewa chafu. Ferdinand Omondi anaarifu.
Melaxon anawasili taratibu katika kituo cha kuchaji mjini Nairobi. Gari hili halina injini na kwa hilo halina mgurumo. Kabla ya kuanza siku, atachaji gari lake kamilifu kisha ataanza biashara yake ya teksi. Awali Melaxon alikuwa anaendesha teksi iliyotumia petroli, lakini sasa hamna tena gharama ya mafuta.
On a normal day nikitumia hizi normal apps ni kama $20 ama $15. Hizi $20 uki multiply by 365, 7,000 plus dollars, ambayo ni pesa yenye kwa muda huu nitakuwa natumia kusave.
Nairobi ni mojawapo ya miji ambayo hukabiliwa na msongamano mbaya wa magari duniani, hali ambayo husababisha madereva na abiria kutumia muda mwingi barabarani na kuongeza gharama ya uchukuzi. Hatua ya serikali ya Kenya kuongeza ushuru katika bidhaa za petroli pia imechangia pakubwa ongezeko la gharama ya uchukuzi. Madereva wengi wa teksi hapa nchini Kenya wamelalamikia upungufu wa faida kwa sababu ya bei ya mafuta na pia gharama za operesheni. Na makampuni ya teksi pia yamekataa kuongeza ada kwa sababu wote wanang'ang'ania abiria. Lakini sasa kuingia kwa kampuni ya teksi ambayo inatumia stima na inaahidi kupunguza gharama ya operesheni huenda ikawapa madereva hawa njia mbadala ya kusalia katika biashara hii na hatimaye kupata faida wanazotafuta.
Mbali na kupunguza gharama ya uchukuzi, huenda magari haya yakachangia kupunguza uchafuzi wa hewa ambao husababishwa na moshi wa magari yanayotumia mafuta. Serikali inasema uchafuzi huo wa mazingira ambao ni mara 30 zaidi ya mji wa London husababisha magonjwa ya pumu.
As you can see, there is no tailpipe in this vehicle, so there is no local CO2 emissions at all.
Kama unavyoona, gari hili halitoi moshi. Hilo ni jambo nzuri kwa mji kama wa Nairobi, mji ambao unakumbana na uchafuzi wa mazingira.
That is a good thing in cities like Nairobi, where you have heavy pollution.
Magari ya kutumia umeme yakiongezeka, ndivyo hali ya hewa itaimarika.
So as there are more and more electric vehicles coming to the market, it will start clean up the air.
Changamoto kubwa sasa ni kwamba kituo cha kuchaji ni kimoja tu na kipo mjini Nairobi, hivyo inabidi dereva kuwa mwangalifu na kuhakikisha gari lina chaji ya kutosha kumaliza safari. Hiyo ina maana kwamba huenda ikawa vigumu kusafiri nje ya mji mkuu. Kwa sasa magari haya ni machache tu na yapo kwenye awamu ya majaribio, na iwapo yatakubalika, wawekezaji wanatarajia kuwa na mamia ya magari katika miaka ya hivi karibuni. Ferdinand Omondi, BBC, Nairobi.
Bunge la Ethiopia limemteua mwanamke wa kwanza kuwa rais wa nchi. Sahle-Work Zewde ameteuliwa bila kupingwa baada ya aliyekuwa rais Teshome Wirtu kuwasilisha barua ya kujiuzulu. Bado haijaeleweka sababu za kujiuzulu kwake. Cheo cha rais wa Ethiopia hakina mamlaka makubwa, ilhali nguvu zote zinashikiliwa na Waziri Mkuu Abiy Ahmed kama kiongozi wa kisiasa wa nchi. Basi Rais Sahle-Work Zewde ni nani? Ni mama wa watoto wawili, amesomea taaluma ya sayansi katika chuo kikuu cha Montpellier nchini Ufaransa. Amehudumu serikali katika wadhifa mbalimbali ikiwemo waziri wa mambo ya nje. Ana uzoefu mkubwa wa diplomasia ya kimataifa ambapo alihudumu kama balozi wa Ethiopia nchini Ufaransa, huku akisimamia pia ofisi za Tunisia na Morocco. Na kutokana na uelewa wake wa Kifaransa amehudumu sana kama balozi katika nchi za Afrika zinazozungumza lugha hiyo ikiwemo Djibouti, Senegal, Mali, Cape Verde, Guinea na Guinea Bissau. Na kabla ya uteuzi wake kama rais alikuwa anahudumu kama mwakilishi maalum katika Umoja wa Afrika na kiongozi wa ofisi ya Umoja Mataifa katika AU. Alihudumu pia kama mwakilishi wa kudumu wa Ethiopia katika Umoja wa Mataifa na mkuu wa tume ya uchumi wa Umoja wa Mataifa barani Afrika. Na sasa basi kumzungumzia zaidi naungana na Asli Galagalo ambaye ni mwandishi wetu wa BBC wa idhaa ya Kioromo. Karibu sana Asli. Watu wamepokea vipi kuchaguliwa kwa mwanamke wa kwanza rais wa Ethiopia?
Imepokelewa na furaha zaidi, maana hii ni mara ya kwanza kwa mwanamke kuwa rais katika nchi hii, na hapo awali kumekuwa na empress ambaye anaweza kuwa malkia, lakini hapajakuwa na rais yote ambaye ni mwanamke, na hii ni jambo ambalo watu wengi wamefurahia sana katika mitandao za kijamii. Watu wengi wanaongelelea kwamba huyu mwanamke ataleta mabadiliko mengi sana katika nchi hii, ukiangalia katika kuwapa na wanawake wengi nafasi zaidi ya uongozi.
Lakini Asli, tunavyojua kwamba nafasi ya waziri mkuu ndio ina mamlaka zaidi, yeye yake ni kama yupo yupo tu hivi. Sasa atakuwa na shughuli gani?
Kweli kama ulivyosema ni kwamba nafasi hii ya urais haina jukumu nyingi sana kama ile ya waziri mkuu, ni ile tu ya kusherekea ama kama wanavyoita kwenye lugha ya Kimombo ceremonial, lakini pia ana jukumu katika katiba ya nchi hii. Na baadhi ya kazi yake, kazi ya rais katika nchi hii ni kwamba atakuwa anafungua bunge, hilo ni jambo la kwanza. Atakuwa anapatiana medali ama kutuza medali kulingana na katiba. Ingine ni kwamba atakuwa anawateua mabalozi na kuwapokea na kuwateua mabalozi ambao wamepokelewa ama wamekuwa recommended na waziri mkuu.
Naam, tumeona kwamba siasa za Ethiopia zimegeuka, maanake juzi tu Waziri Mkuu Abiy aliwachagua nusu ya baraza lake la waziri wanawake na sasa hivi rais mwanamke. Hii inaonyesha nini kwa kiongozi huyo Abiy Ahmed?
Au kama unavyojua ni kwamba waziri mkuu alipoapishwa kama waziri mkuu siku ya kwanza alipochukua nyadhifa hii ya uongozi ni kwamba alisema atainua nafasi ya wanawake katika uongozi, na hii ni jambo la kwanza ambalo amefanya. Hii ni la pili. Wiki iliyopita aliwateua wanawake 10 katika nafasi ya waziri. Sasa mwanamke wa kwanza amekuwa rais katika nchi hii. Alisema kwamba aliahidi kwamba atawainua akina dada katika nafasi ya uongozi, atawapa nafasi zaidi, na hii si ya mwisho. Amesema kwamba lazima wote wakuwe wamewakilishwa, wahisi kwamba wamewakilishwa na kwamba nchi hii sasa iko tayari kupokea wanawake na kuwakubali kama viongozi katika nchi hii.
Asli, kwa kifupi tu, kabla ya uteuzi huu wote, nafasi ya wanawake Ethiopia ilikuwa vipi hasa katika uongozi?
Ikilinganishwa na nchi zingine za Afrika kama vile Rwanda haikuwa nzuri. Wanawake katika nchi hii ni wale wamekuwa nyuma tu.
Wamekuwa wakifuatilia tu, lakini hawajakuwa katika nafasi yote uongozi. Wamekuwa wakipatiwa nafasi zile waziri ama mbunge ama meya, lakini hawajakuwa katika nafasi kama hizi sasa. Kama mfano waziri sasa wa usalama, waziri wa amani, wote ni wanawake. Hizi ni nafasi ambazo hapo mbeleni mwanamke hangepewa.
Shukran. Shukran sana. Huyo ni mwandishi wetu Asli Gala Galo. Na bondia wa Tanzania basi sasa atambuliwa. Hassan Mwakinyo ateuliwa kuwa balozi wa ndondi wa SportPesa nchini Tanzania. Dayo Yusuf atakuwa hapa na taarifa hiyo. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia moja kwa moja michezoni. Dayo Yusuf.
Asante Zuhra. Mohamed Salah ameteuliwa mchezaji bora wa ligi ya klabu bingwa Ulaya wiki hii. Mchezaji huyo wa kimataifa wa Misri alifungia Liverpool magoli mawili katika ushindi wao wa 4-0 dhidi ya Red Star Belgrade hapo jana. Ushindi huu umewafikisha juu ya kundi lao. Salah sasa mwenye umri wa miaka 26 ametia kibindoni mabao 50 ndani ya Liverpool katika mechi 65 na kumfanya kuwa mchezaji wa kwanza wa Liverpool kufikia hilo kwa kasi. Sadio Mane pia alichapisha jina lake hapo akifuatana na Ashraf Hakimi ambaye amechukuliwa kwa mkopo kutoka Real Madrid. Leo mtanange wa kombe la ligi ya miongoni mwa watakaochangamsha mashabiki ni Arsenal. Mechi inaendelea kwa sasa, bado wako 0-0, wako ugenini Sporting Lisbon. Pierre-Emerick Aubameyang anasafiri akiwa kifua juu kufuatana na Nigeria Alex Iwobi. Wote wawili hao waliacha kivumbi walipokutana na Leicester City na kuwachabanga 3-1. Mechi zingine kama unavyoona hapo, mshambuliaji wa Chelsea hata hivyo Eden Hazard atakosa kikosi cha leo wakipepetana na Borisov kutoka Belarus katika kundi lao L kutokana na jeraha la mgongo. Hata hivyo, usiwe na shaka, anatarajiwa kuwa poa kabisa kufikia Jumapili watakapopambana na Burnley katika ligi kuu ya England. Mwanabondia wa Tanzania Hassan Mwakinyo ameteuliwa kuwa balozi wa mchezo huo nchini humo. Mwakinyo mwenye umri wa miaka 23 alivuruga vuruga hesabu za bondia mwezi uliopita walipomnyuka Mwingereza Sam Egerton mjini Birmingham katika pigano la kusisimua la ngazi ya Super Welterweight. Mwamuzi mkuu Mwakinyo Kevin Parker alilazimika kukatisha pigano hilo katika dakika moja tu baada ya kuanza raundi ya pili baada ya Mwakinyo kuwahi knockout akimwacha Mwingereza huyo hoi kabisa. Sasa Mwakinyo anakuwa balozi wa bondia wa SportPesa kwa udhamini wa miaka 3. Ni hayo katika michezo. Basi kwako Zuhra.
Shukran sana Dayo Yusuf kwa taarifa hizo za michezo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na ni kuhusu ile taarifa yetu ya Kenya ya gari ambayo inatumia nishati ya umeme. Tunaanza naye Juma Ali, anasema ukweli ni kwamba nishati ya umeme haitoshelezi kuwa mbadala halisi wa petroli. Vile vile Zabron JB anasema mfumo mzuri japo Afrika sio mahali pake, kama umeme wa majumbani tu haujawa wenye uhakika, na wasiwasi kidogo huyo. Na Philbert Jonathan anasema faida zitakuwepo maana nishati ya mafuta ipo juu sana. Nawe pia basi unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na sasa tutupitie macho ukurasa wetu wa internet. Hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwemo pamoja na makala za michezo, picha na video. Na hatimaye utamwona dubu huyo alipata ajali kwa bahati mbaya alipoanguka na kutumbukia katika bwawa la kutoa umeme katikati ya eneo la Subei katika jimbo la Uchina la Gansu. Licha ya juhudi kubwa za kumwokoa, hatimaye alirudishwa katika kizimba pasipo madhara hata kidogo.
Naitwa Dayo Yusuf, basi kwa heri hadi kesho.
Mimi ni Zuhura Yunus, mlale unono.